Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na baadhi ya wanafamilia yake wanatakiwa kushtakiwa na ufujaji wa milioni 50 za umma. Hii ni mara nyingine tena Ferdinand Waititu na familia yake wanajipata chumani kufuatia madai ya ufisadi. Haya mtazamaji, yamebainika leo kwenye ripoti ya Tume ya Maadili ya Kupambana na Ufisadi nchini EACC nusu mwaka, ikielezea msimamo wa kesi 22 ambazo zimekuwa chini ya uchunguzi wa himaya yake. Anafungua jamvi mpekuzi wetu Brian Obuya.
Kwenye ripoti iliyoko mbele ya afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma, EACC inataka kesi kufunguliwa dhidi ya aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, mkewe Susan Wangari na binti yao Monica Njeri. Uchunguzi unasema kuwa kwenye mwaka wa fedha 2017 hadi 2018 na ule wa mwaka 2018 hadi 2019, familia hiyo ya Waititu ilipokea zabuni tata ya shilingi milioni 50. Uchunguzi unaendelea kwa kusema kuwa zabuni hizo zilipewa kampuni zinazomilikiwa na gavana Waititu na familia yake. Kampuni zenyewe zikiwa ni Beans Management Services Limited, Connex Logistics Africa Limited, BD Management Services Limited, Madrex Enterprises Limited na nyinginezo. Kwenye ripoti iliyowasilishwa mbele ya afisi ya mkuu wa mashtaka Mei tarehe 3, EACC inataka washukiwa kushtakiwa na makosa matano ya maslahi gongano na makosa mengine 15 ya utumizi mbaya wa mamlaka yao. Wengine walioangukiwa na ndoano ya EACC dhidi ya ufisadi huko Kiambu na huenda wakafunguliwa mashtaka ni Lucas Wahinya, James Karonji, David Ndung'u, Jane Njuguna, Faith Harrison na Henry Waweru. Hii ni mara nyingine tena Waititu, Wangari na Njeri wanajipata matatani kufuatia uchunguzi wa ufujaji wa pesa za umma kwenye kaunti ya Kiambu. Watatu hao waliwahi kushtakiwa kwa madai ya kupokea kiinua mgongo cha shilingi milioni 30.6 zilizolipwa kwa ajili ya zabuni fulani. Mara wakajipata matatani kufuatia zabuni za barabara 8 zilizoigharimu kaunti milioni 588. Na sasa mambo si mambo tena kufuatia mapya kwenye ripoti ya EACC. Swali kuu likisalia, kwani ufisadi kaunti ya Kiambu wakati ule ulifanikishwa na kina nani? Na mbona hata baada ya miaka hii yote hajapatikana aliyekosa? Brian Obuya, NTV.